Mambo kaka.
Fresh.
Samahani kakaangu, mimi ni mgeni kwenye jiji hili.
Wow.
Nimetokea Isimani. Nilikuwa na shida kakaangu. Nilikuwa nimekuja huku kutafuta kazi.
Wow, huh?
Lakini swala la kazi sikufanikiwa. Kwa hiyo nilipokuja nilikodi. Nilipia gesti siku mbili. Lakini hela yangu haikidhi mahitaji.
Wow.
Kwa hiyo hela yangu iliisha. Kwa hiyo hapa nilipo kakaangu sijala. Sina mahali pa kukaa. Nilikuwa naomba msaada kakaangu.
Unapokuwa na matatizo, unakutana na mtu mwenye matatizo, unamweleza matatizo, na ukikaa kimya unakufa na matatizo yako. Ukisema niueleze, watu wanakusema na matatizo yako. Dunia bwana. Anyway, umekutana na Kuchi Da, jogoo la shamba linaloika mjini. Relax. Yaani cha kwanza una relax. Yamekuja matatizo, wewe relax. Unatafuta chakula kiko wapi, unapakia, unakula. Umeelewa? Upate akili ya kufikiri. Utakula tango, karoti au muogo?
Na labda kidogo miogo ya kukaanga.
We, tango bwana. Eh?
Hapana kaka, asante.
Oh.
Ningeshukuru sana.
Anyway, mimi nitakusaidia. Twende geto kwangu.
Geto tena kakaangu?
Mimi ule wote ulikuwa utani, mimi nataka kukusaidia. Unakaa geto siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukijipanga unaondoka. Sasa kama hutaki kwenda geto unataka ufanyaje? Na hapa ni town, umeelewa? Kama hutaki sawa, mjini shule bwana, walimi, utalima lami haya. Ukiona wanaweza kuja njoo, ukiona haiwezekani baki. Umesikia?
Kaka. Usinifanyie hivyo kakaangu. Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo kakaangu. Basi tunaomba tuende.
Twende.
Naomba msaada kakaangu.
Twende geto sasa. Relax, twende. Sasa unalia, twende.
Kaka. Kaka.
Wewe watu mabaya, umeelewa? Mimi yangu nitakusaidia, unaelewa? Hapa ni town. Unapompata mwenyeji una relax. Unakuwa maisha mambo ya vizuri kabisa.
Tulia basi.
Vipi kwani?
Bila dada mrembo. Naomba simu yako dadangu.
Simu yangu ya nini?
Oya, dada mrembo kama wewe. Naomba nikuandikie namba yangu ili tuwasiliane. Tambwe. Naomba na hilo begi.
Humu kuna vitu vyangu.
Naomba huo mfuko bwana.
Hapana kaka, usichukue. Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Twende. Wewe vipi bwana? Niache bwana. Bwana, acha uchungu bwana.
Dada, nisaidie vitu
Twende wewe.
Kaka, mbona una huruma, hutaki kumsaidia?
vyangu. Vitu vyangu jamani.
Msaidie.
Wewe tumia akili.
Naomba dada nisaidie.
Mjini akili, kijijini nidhamu. Hebu twende. Twende bwana. Karagabao.
Vitu vyangu. Naomba nisaidie vitu vyangu.
Unashangaa nini wewe? Mjini washangai, twende. Alafu wewe usije ukafanya mimi nijutie kukusaidia. Achana ukoro. Utakuja kuumizwa hapa mjini.
Samahani kaka. Hivi uliniambia unaitwa kaka nani vile?
Kochidara.
Mbona una roho mbaya sana? Kweli dada watu wanaibiwa, anakulilia miguuni, unashindwa kumsaidia? Ah, inanipa hofu sana. Nashindwa kuamini kama utanisaidia kweli.
Kwa hiyo unaomba lift afu nataka upige naoni. Au nataka nikuamini sana nikuone ni mtu mwema eti. Wewe unasikia? Acha uboya. Wale wote ni wana wa kitaa hapa hapa. Mtu anatafuta riziki yake pale alafu unamharibia, atakuja kula kwako. Eh? Alafu wako vibaya kuliko unavyofikiri wewe. Lolote likitokea wanaweza wakakutumbua tumbua mautumbo hapa, afu mwisho wa siku ukajikataa. Nani atakayekusaidia wewe? Au umetosheka na msaada niliokupa unajiona na wewe mwokozi eti?
Hapana.
Sio, hapana, unatakiwa unatumia akili. Hawa ni wana wa kitaa, nishakwambia. Alafu hapa ni town, unafuata mambo yaliyokuleta. Una shida alafu mwenyewe unasahau shida zako, unaanza kuwaza na shida ya wengine. Unamjua yule? Si umjui? Achana naye. Umesikia? Maisha fuata ya kwako. Haya mengine ni ya umbea umbea tu. Unaelewa? Ila relax, unasikia? Relax. Una relax? Ah, relax, twende. Sio hivyo, unasikia? Oya. Vipi, imepoa hapo?
Ipo moto.
Au iko moto? Kama iko moto fresh. Vipi mama?
Poa, mambo.
Fresh.
Safi, mambo. Karibu.
Oya, hapa ndipo tunapokula miogo kila siku, umeelewa? Iki chakula ndio mpaka maprofesa hapa Dar es Salaam mjini wanakula hiki. Masista du wote wanakula hiki. Kwa hiyo wala usishangae usikonde, umesikia? Hapa tunakula tunaendea mageto. Oya, fresh lakini.
Freshi, mambo vipi? Ndio shemu nini?
Ah. Subiri mambo mdogo mdogo, umeelewa?
Tuambizane bwana mjini hapa.
Akiwa fresh na kwa fresh, umeelewa? Oya, vipi nyie? Simesema iko moto.
Ipo moto.
Basi baki kuwa moto moto kweli kweli.
Habari ndio hiyo.
Eh, spoil hiyo. Vipi mama?
Salama kweli.
Wewe pita, ingia ndani. Unashangaa nini? Ehe, vipi hapo?
Habari iliyokuwepo hapa, baba mwenye nyumba yako alikuja, anakumbushia kodi yake. Kwa hivyo ili uishi kwa amani, umtafutie kodi yake umpe.
Na vipi kuhusiana na Juma? Mbona ananipigia simu ananiambia sijui kwa masuala ya uizi nini tena?
Hapa ishi iliyokuwepo, kuna viatu vimeibiwa hapa. Mimi nilikuwa ndani, nilivyotoka nikakuta viatu hapa vimeibiwa. Sasa sijui alochukua ni nani.
Ah, mama. Kwanza hiyo pole, umeelewa? Alafu kitu kingine hapa town mtu unapozubaa unaweka vitu vibaya, watu wajitafutia riziki, wanabeba vitu wanapita. Tunaona kila sehemu lawama maisha jinsi yalivyo. Unaelewa? Baba mwenye nyumba apunguze nani ukolo. Wow. Ah. Hey, so attractive, beautiful, cute. Ah, piskali. Ah, uliambia unaitwa nani? Ai. Ah, yani wewe ni bonge la piskali. The way you looking so beautiful. Sikuwahi kufikiria hata mara moja kwamba ungekuwa hivyo. Unajua nilikuwa kuchukulia kindezi ndezi tu, yani kama kolo tu, umetoka Iringa, yani jinsi ulivyo. Hey, Mungu fundi. Ah, amekuchora. Hebu geuka kwanza. Ah. Ush, wow. Ah. Yaani ningekuwa mlokole ningesema Jesus. Ah.
Lololo. Sasa sikiliza. Mimi ndio blaza yako nimekupokea, umenielewa? Kwa hiyo mimi ndio director wa mambo yako yote. Yoyote atakayejitokeza hapa kitaa, mimi ndio bwana Shemeji. Akikwambia lolote ile unamwambia hivi, muone bwana Shemeji. Tunatengeneza mkwanja, ndio maisha ya mjini tunavyoishi. Baba mwenye nyumba anatudai, umeelewa? Tunalipa kodi, tuna clear, maisha yanakuwa yanakwenda. Mimi kwangu mimi wala usihofu, umeelewa? Umeelewa? Mjini akili, umeelewa? Mjini akili, shambani uoga. Umeelewa? Iringa kuna vifaa. Yaani Iringa kuna vifaa kweli kweli, cons kweli kweli, umeelewa? Sasa sikiliza. Mimi ndio bwana Shemeji mwenyewe, bwana mipango. Huyu mtu tunaishi nini? Ki free free. Wewe unafanyaje? Una relax, maisha yanakwenda kama au unakonda? Sema kama unakonda au kondi. Alafu unajua baba mwenye nyumba anatudai, tuta clear kodi nini? Wewe una relax kabisa, tunatengeneza fedha. Kama kuna mambo mengine hapo nataka kujiandaa, wewe jiandae tu, umeelewa? Yaani ushakuwa mwana tayari. Kuna mtu nataka nimpe zawadi.
Nani?
Sasa sijui kama ataikubali au ataikataa. Aliyopo mbele yangu. Aliyopo mbele ya macho yangu. Ya, kweli.
Ya kwangu.
Ya. Au hujaipenda.
Nimeipenda. Asante.
Asante kwa kushukuru. Ukila tango ukiwa linakula kula litasafisha moyo wako, na isitoshe sometimes itakufanya kuwa nyororo zaidi yani. Irene,
Nahisi umekuwa mpenzi wa kwanza katika maisha yangu. Usinitendee mabaya kama wengine watendeavyo wapenzi wao.
wewe ni mwanamke mkali sana. Kuwa na wewe yani ni vita. Kuwa na wewe ni maumivu. Hata ningekuona sehemu yoyote ile nisingeweza kukutupia neno lolote lile. Lakini wewe umekuja kwangu kama zawadi kutoka kwa Mungu. Ila ujali moyo huu na ujue sitoweza kukuumiza hata siku moja.
Kweli?
Nakukubali sana.
Tunaweza tukaondoka?
Yeah. Unajua nini? Wife anaendaga hivi.
Ndio hapa tumefika.
Ndio hii, si ndio?
Ndio.
Okay. Haina shida. Unaweza ukaenda ukamuita.
Naweza, lakini anaishi na mtu.
Mimi naitwa Domingo. Siogopi chochote na usio na wasiwasi chochote. Wewe unachotakiwa kufanya, nenda kamuita kwa utundu wako wote ili aweze kufika hapa. Kuhusu shida yoyote usiwaze. Sawa?
Sawa, ngoja nikajaribu.
Usijaribu, unatakiwa ukafanye. Unajaribu tena.
Odi. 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 Shikamoo kaka.
Mambo vipi?
Fresh.
Nipe mchongo.
Nimemkuta huyo shogangu Irene.
Nani?
Shogangu Irene.
Oh, okay. Oh.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima, karibu.
Samani kidogo. Nilikuwa na shida kidogo na shoga yangu.
Poa.
Sawa.
Si kuna mkaka anakuita hapo nyuma.
Nani tena?
Wewe tu ndo utaenda kumuona.
Unataka unipeleke wapi huko? Unataka unipeleke kufanya nini?
Wewe nao unaona kuwa mshamba mshamba vipi wewe? We shoga yangu, changamka hapa mjini. Upo hapa mjini, unatakiwa kujiongeza.
Sawa.
Yaani usituone sisi tumevaa hivi tumependeza, tunamiliki simu kama hizi. Alafu mjini usio unavaa vijora kama hivi. Wewe sio mama, wewe piskali kama unavaa vijora kama hivi. Vaa upendeza, afu hivi vitambaa vitambaa achana navyo. Uangalie kwanza mimi nilivyovaa. Kwanza kitambaa lenyewe linanikera kama nini. Ngoja nilitoe tu. Umenielewa lakini? Upo? Sawa, nimekuelewa. Ndio hivyo shoga yangu.
Wow.
Za saizi kaka.
Salama za kwako. Okay, nimefurahi kukuona. Unaonekana ni mkarimu sana. Umeitika wito. Sasa naomba nisubiri hapo ndani mara moja nifanye mazungumzo nao. Oh, naitwa Mr. Domingo. Wewe unaitwa nani? Hebu simama hapa, usiwe na mashaka. Unaitwa nani?
Irene.
Unaitwa Irene. Oh, ni jina zuri and you so beautiful. Unapendeza kwa kweli. Unaishi maeneo haya, si ndio? Nyumbani ndio hapa? Okay, sawa. Sasa labda twende kwenye point. Nilikuona siku moja nilikuwa napita pita maeneo fulani hivi kwenye vibanda banda, sehemu ambayo ile wanauzauza vitu kama viduka hivi, vibanda vidogo vidogo wanauza hawadagaa. Nikakuona pale nikasema mwanamke mzuri sana yule. Sasa kwa sababu nilikuwa na haraka ya kwenda kwenye kazi zangu, nikaona wacha niende, lakini nikamtuma binti huyu rafiki yangu sana, Aje akutafute akakupata akaleta hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana kukuona. Hakika wewe ni mzuri. Na pengine tunaweza tukawa tunaongea mengi, lakini kikubwa mimi nakupenda sana. Kwa jinsi ulivyo, wewe ni mwanamke mzuri. Wewe ni mwanamke mzuri na mwanamume yote rijali akikuona lazima atakutamani. Ila mimi siongelee urijali, nazungumzia kwamba umepata mwanaume sahihi. Nina ndinga hii hapa, nina pesa na nimejenga. Kwa hiyo ninapokutana na mwanamke mzuri kama wewe unayenifaa, huwa nahisi ni yule malikia ambaye ameumbwa kutawala ufalme wangu.
Sio kwamba sipendi kuishi maisha haya, napenda sana, ila hali ya maisha inanifanya tu niishi jinsi nilivyo,
Kwa kweli unanifanya nistaajabu sana, kwa sababu hakuna mwanadamu anapenda kuishi maisha ya shida, hasa mwanamke mzuri kama wewe. Bahati ya kwanza umepata uzuri wa umbo lako. Bahati ya pili umepata mwanaume mwenye pesa anakufuata na pesa zake, ambayo hiyo bahati ya pili kila mwanamke huwa anatamani kuipata, hasa wakisikia jina Domingo wanatamani kupata bahati hiyo. Ila nafikiri bado hujanielewa. Punguza mashaka, ondoa wasiwasi. Unachokitaka utakipata kwa wakati. Maisha haya yakupendezi mama.
ila naishi na mtu.
Ni sawa, lakini isikupe shida sana hiyo. Mimi nipo kwa ajili yako. Wengine wanakuwa wanafanyika njia tu, lakini mimi nipo kwa ajili yako. Kubali utengenezewe maisha mazuri, sawa? Mzuri chake ni pesa, maskini mwache na ubaya wake. Sasa na simu moja nilinunua nikaweka line. Hebu nipatie simu yangu hiyo. Okay. Yes, ndio hii. Hii simu nilinunua. Hii ni simu nzuri sana. Hii ni simu inaitwa iPhone, brand iPhone. Ni simu ya ndoto kwa wanawake wengi sana, hata wanaume, kwamba wakipata pesa watamani wamiliki simu kama hii. Ila mimi nilipokuona tu nikasema la hasha, nahitaji kutimiza majukumu yangu pale tu ninapokukuta siku hiyo ambayo ni leo. Simu mpya kabisa hii. Na hii sio ya nani, sio ya China, hii from UK. Hizi ni iPhone from UK. Kwa hiyo nakupatia, nimeweka laini haijatumika, nimesajili kwa jina langu. Alafu nimeandika na namba yangu. Kuna namba moja tu hapo. Utanicheki, tutawasiliana zaidi. Hii simu yako sio na wasiwasi, chukua simu hiyo. Mbona unakuwa na wasiwasi sana?
Ya kwangu
Ni ya kwako.
umenipa mimi kaka?
Ni ya kwako hiyo.
Asante,
Asante Domingo.
Hamna haja, asante. Hii ni haki yangu kwako. Je, hujaipenda?
nimependa. Asante, asante sana Domingo.
Haina haja ya kushukuru, kwa sababu mimi kazi yangu ni kukufanya ukaishi maisha fulani. Ila tutapata wasaa mwingine kuzungumza zaidi. Uwe nenda kapumzike, utulize akili yako, ondoa pressure, kuwa fresh, Alafu mambo mengine mazuri yatafuata. Utaishi kama uko peponi. I believe in you kwamba tutakuwa pamoja na utanielewa taratibu, usio na wasiwasi. Haya ndiyo maisha na maisha ndio sasa, usipoteze bahati. Sawa. Naitwa Domingo. Naitwa nani?
Domingo.
Young Big One. Sawa. Aya, basi mimi nikuache uende, lakini kumbuka kunitafuta. Sawa. Wewe vipi?
Unajua vishoga yako simuelewi kabisa.
Amna, ni shoga yangu.
Au spy?
Hapana, ni shoga yangu.
Sio spy yule.
Hapana.
Shoga yako kivipi yani?
Amna, ni shoga yangu namjua.
Nini? Si iPhone hiyo.
Hiyo ni simu ya shoga yangu, anazo mbili. Amenipa moja nimchajie.
Kwa hiyo shoga yako wa faida sana eti.
Hapana, alikuwa hataki kutembea nayo.
Yaani leo kakuchukua mmetoka unarudi na iPhone. Kwa hiyo kesho atakuja atakuchukua unarudi na magonjwa, si ndio?
Hapana.
Alafu usinifanye mimi boya, yaani naona kabisa nazungulukwa hapa. Yaani watoto wananizunguka afu mimi nimekaa kati. Wewe unajua maana ya mapenzi? Shika hiyo. Eh? Mapenzi yanauma. Love is so pain. Alafu nini? Mimi na wewe ni dabo dabo. Umenielewa?
Ndio.
Alipokucha na kuwa elimu. Sio kucha na kwa mtu mwingine. Mbona kuna harufu nini?
Amna.
Mbona perfume za gharama gharama?
Labda tu ni marashi ambayo wakati namsogelea shoga yangu, labda pengine alinigusa harufu ikanibakia mimi.
I feel pain. It's so pain. Twende tukalale. Hajui mapenzi. Na nini nini? Kuna kitu.
Kwa shogangu ndio hivi ninavyokuambia, hapa mjini changamka bibi wewe.
Eti eh?
Usio mshamba. Yule bwana kakuelewa. Ndio maana siku zile amenituma nikaenda kukuita. We mtu hawezi akakupa iPhone kama hiyo. Afu unamchukulia poa poa tu. Yule mtu ana hela wewe.
Basi hilo usijali shoga yangu. Kuanzia sasa hivi usijali.
Usione sisi tunamiliki hizi simu, usione sisi tunakaa kule. Hatulipi kodi sisi. Ni mtu kama wewe umeshapata, anakulipia, anakufanyia kila kitu, anakufanyia maisha yako, unakuwa na wewe na maisha yako. Upo. Nikasema hivi kwanza nikimwambia hivi kweli anaweza kutimiza kweli lile jambo langu kumwambia achana na vijora, sina vidwedwe gani na vilembalemba. Sasa hivi nakuwa na shoga yangu wa moto moto.
Mambo ni moto.
Hey, iskali hiyo.
Tupige cheers shoga yangu. Halo.
Alafu kingine leo tuende kwangu Tabata.
Kweli?
Hey, shoga yangu pambe, na ukifika lazima urudi umelewa.
Jamani.
Unywe wewe, ulewe, ufanyaje, na tunakula nyama choma kama kawaida. Ushinde wewe mwenyewe tu shoga yangu.
Wewe unatoka wapi?
Nilikuwa hapo na mashoga zangu.
Na masaa matatu nimerudi hapa fuzeni sijakuona, alafu ananiambia kirahisi tu ulikuwa kwa mashoga zako. Wewe unanichukuliaje eti? Umepika? Nakuuliza umepika?
Hamna.
Yaani unanijibu tu unavyojisikia tu kunijibu. Yaani unajikuta saa hizo umeshakuwa malikia, alafu unataka uteke ufalme eti.
Kwani mimi si nilikuwa hapo na mashoga zangu?
Yaani nakueleza alafu unanijibu. Badala ya kuomba msamaha. Wewe acha ujinga wewe. Unanijibu mimi? Eh?
Niache huko.
Unapokosea unaomba msamaha, baada ya kuomba msamaha alafu unaanza kuniletea pigo za kujifanya wewe unajua zaidi. Au nimekosea? Moyo tulia wewe.
Nimeshafika. Ila nakushukuru sana kwa sababu nimeenjoy sana leo.
Kweli
Sana. Wala sikutegemea kama ningeweza kufurahi kwa kiasi hiki. Mara nyingi napenda kuambia wewe ni mzuri na sichoki kwa sababu ni mzuri sana. Na ndio maana najaribu kufanya kila kitu ili niweze kukuweka katika mazingira ambayo yanaendana na uzuri wako. Kwa hiyo haya mazingira sitataka uone unaishi tena wala hayanifurahishi sana. Ila ninachohitaji wewe uwe tayari mimi nikutoke katika mazingira yangu kupeleka mazingira mengine. Kwa sababu hapa mjini sikuwahi kuishi maskini maskini mwanamke mzuri kama wewe.
kweli, nakupenda sana, nakupenda,
Eh? Kweli. Basi kama unanipenda umepata mtu sahihi katika maisha yako. Mimi naitwa Mr. Domingo. Wote wananijua. Ila sijaipata mwanamke mzuri kama wewe nikamsifu kwa kiasi hiki.
nakupenda sana Domingo.
Na nina mpango wa kutengenezea akaunti yako benki, nikakupa ATM kadi, ukawa unaenda kutoa hela ambayo unaitaka kwa matumizi yako, sio kuniombaomba tena.
Sijui nitake nini tena Domingo, nakupenda sana.
Hilo ni jukumu langu, na kama mimi nakupenda wewe, ni lazima nitahakikisha kile unachohitaji nakipata. Sawa?
Sawa,
Aya, nimefurahi sana kwa kuwa umeshafika nyumbani. Basi nikuage. Aya, kwaheri.
bye.
Aya, bye.
Aileen wewe. Una nini wewe? Aileen, vipi? Unachoma ikulu mwana.
Nimefanyeje?
Umefanyaje kwa kitu ulichokifanya unaona nini poa kabisa yani? Aileen, vipi? Hujui thamani yangu au vipi? Umenunuliwa simu nimekaa kimya nikasema fresh tu. Umeweka mapassword kila sehemu, hata majina unawekea password lakini fresh. Tunaenda maisha tunaishi. Badala ya kusema huyu tumeokotana, tutengeneze maisha tukae pamoja. Lakini mwisho wa siku unamebadilika kabisa, sio kama vile nilivyotegemea tukaishi. Umenitia aibu vibaya mno. Yaani kitaa kizima wanajua kwamba unashona gari au vipi? Yaani umezunguka kote ukaona haitoshi ufanye umalaya, lakini mwisho wa siku malizie hapa mtu anakushusha na gari kwangu kwenye maya yangu. Yaani mlivyofanya huko haitoshi. Kwani ya kushusha kuna gari mpaka hapa? Yaani umeniona mimi maskini sana. Sijui ulikuwa unanionyesha au unasemaje, unataka kunitawala au unafanyaje sasa? Mambo ya kipuzi hayo unafanya. Mimi muni sana. Unashusha na gari, yani gari na kushusha kwenye maya yangu. Ah.
Kwa nini sipakizwe lifti? Nunua gari na wewe uone kama nitapakizwa magari ya watu.
Kauli gani za kipuuzi hizo unaniambia mimi?
Kwa mimi nitembee akati magari yapo.
Aileen, ukuwa hivyo. Unabadilika. Unafanya mambo ambayo hayastahili. Kwani usikumbuke mimi na wewe tumetoka wapi, tumeokotana. Alafu leo unafanya mambo ya kiuni kabisa kabisa. Mimi muuni kuliko wewe, lakini nachukulia fadhila tu. Naweza kufanya lolote. Yaani unaletwa na gari hapa, mimi nakuona na kutizama tu yani, alafu unakuwa na makisi mbele yangu. Wewe nani? Alafu yule nani eti kwa mfano?
Si nimepewa lifti?
Yaani unajua unamwamba sana eti. Hayo sio maisha. Na hiyo ni dharau iliyopitiliza.
Inatakiwa utambue kwamba huyu mtu hata kama hana kitu lakini alinifadhili, lakini unasahau fadhila zangu. Kwa hiyo leo naye huyo akitokea mwingine utaniacha na huyo utamwacha, utakwenda kwa mwingine. Unachoangalia fedha tu, unafeli. Vitu ulivyovifanya sio poa kabisa.
Hebu sogea nipite mimi bwana.
Maisha gani tunaishi namna hii? Baada ya kukaa tusaidiane, si wote maskini, tukajengana, unafanya masuala ya kipumbavu. Ipende shilingi 100 yako, hizo 10,000 10,000 ni za watu, unazishika tu, mwisho wa siku utaziacha. Wewe wajua wenye hela, ndio maana unafanya hivyo. Nitamtafuna mimi mjinga huyu. Relax mwana, relax. Relax. Relax mwana. Bwana unaniletea mimi dharau, yaani wakitaa afu unaniletea dharau mimi. Unakuja na ndinga yako eti. Fresh. Yaani we fresh tu mwana. Alafu unajiona mjanja kweli. Unabusiana mbele yangu mimi. Huyu mwana huyu sio. Si Domingo huyu sio. Huyu bwana sio yeye mwenyewe, sio kabisa. Yaani sio. Huyu mwana ana madharau sana hapa tauni. Hadi kwa mwana. Sio huyu mwana. Oi. Ushaumua dongo.
Nini?
Ushaumua dongo.
Sijapika.
Sasa kwa nini hujapika mpaka saa hizi?
Nimeshasema leo sipiki. Kila mtu atapika anapotaka yeye.
Wewe muda wote uko na simu yani. Tazame simu kama ndio kila kitu kwenye maisha yako. Nini maana yake sasa? Alafu mimi kuwa na wewe maana yake sio hiyo. Mimi nimekuchukua ili tuweze kusaidiana maisha. Na tumekubaliana vizuri. Yaani kama sikufai unaniambia, au kuna sehemu nimekukosea unaniambia, oya, mimi kuna sehemu hujanifanyia hivi na hivi sijapenda. Lakini unavyosema kila mmoja akale, sasa thamani yake nini mimi kuishi na wewe? Alafu mimi ninavyokaa na wewe si kwamba uko nje anavyopita, hata kama ni msela, lakini kuna watu wananielewa. Wewe unapika? Wewe sinaongea na wewe. Kwa hiyo ushakuwa bubu afu mimi nishakuwa redio eti.
Hebu niache bwana.
Kwa hiyo umezimia eti. Sio poa kabisa. Mwana wewe acha tu yani. Yaani mapenzi chungu tamu. Sasa wanawake tunaokota afu mwisho wa siku tunaanza kufanya nao maisha bila utaratibu. Wanabadilika afu wanaanza kuleta mambo ndivyo sivyo ndani ya nyumba. Yaani bora tu ukafuata utaratibu, ukachukua mke wako vizuri ukakaa ndani.
Ah.
Ah, okay, yani ni mbuzi kafia kwa muuza supu. Supu imekuwa na ndimu nyingi, pilipili za kwenda imeshindwa mnywaji. Hoya master, baridi mwanangu, kama vipi? Nasikia yule demu hakufai. Wewe potezea, achana naye. Mademu wapo wangapi hapa? Kitaani yani kuna malembo wakali, pisi za kwenda, unajua kabisa mtoto wa fulani. Unaishi naye tu kibingwa.
Wewe mwana unasemaje?
Yeah.
Au unamtaka eti? Eh? Mbona sasa unaanza kuzingua eti? Eh? Wewe mbona unatoa ushauri negative? Toa ushauri positive, tukiachana wewe utapata faida gani? Alafu mimi niko nakuona una akili kumbe na wewe boya yani. Mwili mkubwa lakini akili hakuna. Au vipi? Sio au vipi au vipi nini bwana? Eh? Kwa nini usishauri mambo mazuri kwamba mimi na yule binti tukae vizuri au tushauriane tukakae tupatane, alafu nakuja kuleta pigo za kijinga hizo.
Nisikilize basi mpango. Mbona unakuwa na kelele nyingi afu ulikuwa mnyonge vipi sasa? Iko hivi. Watu wanaoa kwa mali ya milioni kadhaa na wanaleta demu, wanaishi naye siku mbili tu na wanaachana. Mademu siku hizi hawaeleweki master. Sembuse wewe umemuogota tu, afu nilikuchanaga kitambo hicho.
Yaani yule mimi nitakuja kumpasua, alafu nantia hasira, nitampasua kweli, lakini acha tu kwa sababu nampenda.
Wewe hiyo roho yako ulionayo kwa sasa hivi inaweza kukusababishia vitu hivi vitatu. Cha kwanza kuna jela. Afu cha pili kuna monchwa. Sasa master, cha tatu hiyo guest baba.
Sikiliza, mimi ndo Kuchi Da. Yaani hapa town mimi long time kitambo. Yaani kabla wewe hujafika wala baba yako hajafika, mimi uko wangu ulishafika. Father yangu kazaliwa hapa town, mambo yote mimi nikatotolewa hapa.
Unaidanganya nafsi.
Sio naidanganya nafsi. Mimi mzee wangu long time kitambo kazaliwa hapa, mimi nikatotolewa hapa. Alafu yeye anakuja kuzingua kitaa, atakuja kujua tu mwana.
Cha kukushauri wewe potezea tu. Mademu wapo wangapi? Mbona unamng'ang'ania huyo demu?
Wewe mtu wa puchu tu, umeelewa? Mafuta, godoro na sabuni vimekutawala kichwani, mwangalie unakonda tu.
Kuliko wewe wakumizwa kila wakati unalia kama toto dogo.
Acha ujinga wewe bwana. Vipi wewe bwana?
Alafu huna lolote, hata maisha huna. Wewe unalia tu. Fresh. Achana naye. Sawa? Japo inauma. Achana naye.
Sasa kumwacha simwache, lakini Doni atakuja kunijua mimi ni nani. Atakuja kumjua Kuchi Da hapa kitani nani. Mimi ndo Kuchi Da. Mimi sio wakuja hapa town, mimi nimekuja long time kitambo. Umeelewa? Mimi baba yangu kazaliwa hapa hapa katika huu mji na mwenyewe nimeshatotolewa hapa hapa.
Ndio hizo kelele basi.
Vipi?
Wewe tulia.
Nini?
Tulia. Unanijua mimi? Wewe mimi siku ile nakaba wewe unakuja kuniletea nini? Mapicha mapicha unanitia mimi mwizi. Eh? Unalisha mimi? Wewe unalisha? Sikia. Nitakutoboa toboa, haunijui? Haunijui? Mimi kitaa kizima wote wananijua hapa. Sawa? Yule jamaa wako mimi ananitambua. Mimi ni nani? Sawa? Wewe kalia. Si ndio? Tembea.
Eh? Eh? Mbona unakonda? Hutaki kurelax?
Hebu niache huko. Ona mpaka nimekabwa.
Hebu niambie, nani anayekukaba wewe sasa? Nini hao? Mbona sasa
Ona wenzako walivyonitishia na visu. Eh? Mpaka mwenzako unataka nitolee utumbo.
niambie,
Je, nikifa?
unanieleza ni nani sasa anaharibu ukweni?
Sijui hata ulikuwa umeenda wapi. Kama nikufa si nimeshazikwa mimi.
Nieleze nani anaharibu ukweni, anataka kuharibu usingizi wangu. Nani asijua kwamba wewe ni malkia hapa? Nani?
Si marafiki zako. Ina maana Chopa wewe mjui?
Naichopa naye. Mbona anaharibu maombi sasa vipi wewe hakujui? Kisa nini?
Yaani kisa kitu kidogo tu.
Sasa Chopa na
Yaani siku ile kitendo cha mimi kusema mwizi.
Sasa kumbe Chopa.
Hebu niache huko.
Hebu sikiliza, kuhusu Chopa nilishakwambia toka siku ile uliharibu, ndio maana naye akataka kukuharibu, lakini asingefanya.
Niache. Hebu niache huko.
Mimi ananijua mshikaji yule.
Vipi?
Fresh.
Ikiwa nini?
Sifeni au vipi?
Au shaiba?
Wewe vipi? Mbona naona kama mimi bonge la mwizi? Mimi nimenunua au pendi kula kiyoyozi? Wewe unanichukuliaje? Baada ya kufurahi nimeleta kiyoyozi, unakuwa unapigwa na upepo unasema nishaiba. Huo ni uzuri, unaona ubaya tu. Alafu kama sikuelewi hivi.
Umeelewi na nini?
Mbona nimesikia masuala ya birthday, nani anayefanyiwa birthday hapa?
Ni ya kwangu. Itafanyika kesho kutwa. Vipi, utakuja?
Ah. Mimi nitakuwa busy, siwezi kuja.
Sawa, mimi nitafanya na marafiki zangu. Wameamua kunifanyia.
Fresh, hamna noma, unaweza kwenda.
Ah, ndugu yangu, kwanza natumai litakuwa ni jambo la baraka lenye kuvutia na kufurahisha, kwa maana umeweza kunileta katika kivuli kizuri, yani mwanana, kinavutia, kinapiga upepo wa kwenda. Sasa katika hiki kitu nahisi na matumaini yangu kwamba litakuwa ni neno lenye kuvutia, lenye mvuto wa kufariji nafsi, nafsi binafsi. Kwa hiyo na mimi nimeona sina budi kukubali wito. Nimefika hapa ndugu yangu.
Yaani mwana, yaani kwanza, yaani wagomba nao ndio wapata nao mwana.
Ndio
Ila sasa mwana, kwa shemeji yako bwana, have a birthday.
birthday girls.
Na unajua wanawake ni kutaka mtu akusapoti, akuone unampenda, unamjali, unatakiwa umfanyie birthday. Sasa mimi nikakaa nikamuuliza, wewe sasa katika birthday yako au kuna mtu anakusupport? Akaniambia, ah, mimi hakuna mtu ananisupport. Yaani nimejichanga changa na marafiki zangu, nafanya nini? Birthday. Sasa katika harakati zake za kusema kwamba anataka kufanya birthday, nikasema mimi nini tufanye surprise. Lakini surprise bila wana unafeli mwana.
Unafeli.
Yaani kitu nachotaka kutoka kwako mwana, mimi nataka tufanye bonge la surprise.
Ndio.
Lakini surprise hiyo tunapata kamera, tunapata na wana.
Nimekuelewa sana, afu nimekusikiliza kwa umakini mno. Kitu nilichokigundua kwamba kama mama mtu ameamua kufanya reverse kwenye penzi, kakurejea wewe, kamwacha yule mwamba mwenye driver, mwenye gari yake, mwenye ndinga kali na maisha yake. Sijui umeelewa? Ujue kaelewa sana, yani kaelewa, kagundua kwamba wewe una mapenzi ya dhati. Lakini sasa wewe una company, anajua wewe ni muuni msela, afu una issue. Maisha yaendelee, na ndio maana akakupa ujumbe huo na akaelewa kwamba mwanangu yule mtu wangu yeye kidogo 200 300 hana komi mashoga nini wataweka mazingira yangu, basi nimefeli wapi kipengele cha kamera, basi ameamua kufanyia hivyo nini, maisha yaendelee. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Sasa ili akuelewe vizuri zaidi, mifuko itune, tukifika pale basi tusionyeshe ukinyonge, tusionyeshe njaa, yani tumtunze, ni kutunza. Sijui umeelewa, lakini hapo unanipata vizuri.
Yaani mwana mimi hapa.
Muona tukifanya hivyo mwanangu itakuwa bumba
Mwana mimi nakupata hapo ila upo fresh, lakini nini unafeli?
yenta yenta. Na vipi tena?
Yaani wewe unachokifeli pale tunapoweka mada yangu ya mimi, wewe na mtu wangu, umeelewa? Usiingize mada ya mtu mwingine. Umeelewa?
Ah.
Hapo ndio umefeli.
Hapo sahihi.
Umeelewa?
Sahihi.
Lakini nini sasa? Mwana mimi nimekutafuta wewe kwa sababu wewe ndio king, yani mfalme. Ukipanga mipango yako umeelewa, kitaa hapa naamini inapangika.
Tunaenda kuushangaza ukumbi kwamba sisi ni noma.
Executive.
Sisi ndio watoto wa kitaa.
Ewa.
Umeelewa?
Takbir.
Nani anashinda mioyo ya watu zaidi yetu sisi?
Yes master.
Hiyo imekwisha, ila mimi nahitaji support, umeelewa?
Imeisha eh? Mimi kuhusu kamera, yani mimi kuhusu kamera limeisha hilo.
Nionekane mtu. Ah?
Limeisha.
Fresh mwana.
Ila wewe unatakiwa upambane, mifuko itune. Sasa tuwezi pale kwenda hivi. Lakini baridi mwanangu, wewe utavoona fresh. Ila mimi kwenye swala la kamera na alistendia nini gudi gudi. Mwamba mwenyewe basi naandaa hata kindoo changu cha maji au kidumu pale natembea nacho kama vile sielewi kama support yako. Kwa mama mtu pale anapofanyiwa nini anamwagiwa mwagiwa maji, basi mimi nakuja na kumwagia wewe napo. Ah we. Hiyo itakuwa imekorea kinyama nyama, yani mtoto ataelewa kwamba wewe umeshikilia show.
Mwana hapo kwanza umefeli, umeelewa?
Umefeli vipi tena?
Sijui yani upoje, yani hujawahi kuaga na pointi siku zote. Utakuwa na pointi nusu alafu nusu unafeli. Sasa sijajua vipi upoje wewe bwana.
Au vipi? Lakini stendie basi na wewe kuchanga changa nini mkwanja nini, kama kuogota mizoga, kuendelea kukaba mizoga fresh tu mwanangu. Hiyo point mwanangu.
Mwana
Imeisha hiyo.
Wow. Hello baby. Safi mzima. Oh, najivunia kuwa na Domingo. Kutakuwa na vinywaji? Hadi mziki pia? Oh baby. Najivunia sana kuwa na Domingo. Ah, ndio maana tunakupenda sana. Asante baby. Mwah. Okay. Bye baby.
Tumba original. Tumba kama wapo sikupata. Wewe leo umekuja mtaani kwenu leo, mbona utaringa? Bei rahisi kabisa, yani sawa na bure. Wewe nguo hizo nguo bei rahisi jamani, nguo mtumba wenyewe. Blaza, blaza vipi? Bwana nguo zinapita hizi. Yaani nguo zenyewe kabisa hizi hapa blaza yangu, yani hizi ukimpelekea shemeji mwenyewe atakupokea, maana ndo zipo kwenye chati hizi. Kwanza nguo yenyewe. Nguo kama hii hapa yani ukiipata yani mchumba mwenyewe kwanza atakukubali. Maana ndo zipo kwenye brand hizi blaza yangu. Yaani mtumba original, yaani mtumba kama wapo ukimpa demu, ah kukatai mbona mtumba wenyewe mtumba original. Maana ndo zipo kwenye brand hizi blaza yangu. Hebu iangalie kama hii hapa. Hii hapa ukimpelekea mchumba wako mwenyewe kwanza akukatai. Hebu kwanza iangalie. Kuangalia sio dhambi blaza yangu.
shingapi?
Hiyo nipe mitatu tu blaza yangu, yani hiyo ilo sayona yani yenyewe kabisa yani. Hawezi kukataa yani. Mbona nguo yenyewe hiyo blaza yangu.
Buku unakula.
Yaani nguo kama hapo unaipata kale kwa shilingi 20,000, unataka nikuuzie kwa buku rafiki yangu? Sema ni mbali leta hiyo hela. Blaza nguo kama hapo unanunua kwa buku kweli? Sema baridi blaza. Hapa si tunaishi kiwana. Fresh.
Fresh. Hauna konda.
Ah, hamna baridi blaza. Sema nini? Ukiulizia ni Ukonga yote hiyo wananijua, ni mimi ndo Udoba Classic. We mitumba hiyo.
Fresh, relax.
Baridi bro, mitumba hiyo hiyo, mitumba original. Mitumba kama hapa kale kwa wewe kupata. Mitumba safi.
Oi, oi. Oi. Oh, vipi?
Safi.
Mbona umeikalisha nje?
Amna, kuna sehemu nataka niende hapo mara moja.
Ah, fresh, hamna noma. Sasa mimi kuna mazawadi nimekuletea. Yaani nimekuletea mavitu ukiyapaka unakuwa fresh kweli kweli yani. Yaani unapendeza, alafu nimekuletea na nguo kwa ajili ya birthday yako.
Zawadi gani? Yaani nguo alizovaa watu mpaka wamekufa marehemu ndo unaniletea mimi? Na hii nini sasa? Hivi wewe? Yaani kweli wewe sio mwanaume.
Sio poa yani.
Nimefanya nini?
Yaani unatoka unarudi alafu yani wamekubadilisha kila kitu kuanzia juu mpaka chini. Hadi nguo ya ndani.
Kwa hiyo wewe unataka mimi yani nikae kishamba shamba? Yaani uniletee minguo ya kizamani mimi nikae nikiivaa?
Yaani unachonifanyia sio vizuri kabisa yani. Thamani ya mtu ni mtu tu, itabaki siku zote.
Kwa hiyo ulitaka nguo walizovaa marehemu ndo mimi nivae? Hebu nione nilivyopendeza. Hebu ona. Hebu ona. Sio nguo unazoniletea wewe, unaletea mimi nguo za kishamba unataka ning'ang'ane nazo.
Poa, lakini kitu unachonifanyia sio poa kabisa yani. Yaani wewe anayekudanganya anataka kukutumia, mwisho wa siku atakuacha kama vocha. Lakini shala puoni. Ila wewe thamani yako ni thamani kubwa. Ni thamini mimi ninayekupenda, lakini sio huyo. Huyo hana thamani yoyote yule. Wewe mtu amekubadilisha mpaka nguo ya ndani mwana. Ah. Alafu leo unanidanganya. Wameila alafu unaniambia kwamba mashoga. Sawa. Fresh tu, hamna noma, lakini mimi shala puoni. Watu wanasema maskini naye mtu japo ana kitu.
Utajijua mwenyewe.
Happy birthday to Birthday to you. Happy birthday, dear Irene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Irene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Irene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Irene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Irene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Irene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Irene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Irene. Happy birthday to you.
Sasa ni zamu ya kumlisha mpenzi wako keki.
Kabla sijamlisha, naomba nimtambulishe mpenzi wangu, roho yangu, lahazizi wangu, Domingo. Karibu ule keki.
Asante.
Makofi kwa shemeji.
Na mimi kwa niaba ya penzi letu naomba nimlishe mpenzi wangu keki.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Irene. Happy birthday to you.
Nini jamani?
Unalia nini baba?
Shida nini? Nashangaa na mwatu huyu mtu anakuja anaanza kulia hapa, sielewi kinachoendelea. Huyo mtu nini?
Samani, kumradhi ndugu zangu, kuna usumbufu kidogo umetokea katika shughuli yetu. Naona kijana amekuja mbele yangu analia. Okay, kama ana shida anaweza kunieleza. Young billionaire Domingo, nitamsaidia kama ni tatizo la kifedha au huna makazi au vile vile una tatizo la ajira, huna sababu ya kulia, unaweza ukanieleza.
Brother, mimi naitwa Kuchi. Alini, sijawahi kufikiri jambo kama hili lingeweza kutokea kwenye maisha yangu. Aileen, wewe ndo akumsaliti mie.
Kumbe
ina maana maskini hana thamani. Una thamani pesa kuliko mapenzi yangu, kweli wangu, utu wangu. Baba yangu alifariki, mama yangu akafariki, lakini sikuwahi kupata uchungu kama unaupata.
Pole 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 sana.
Hata kama mimi ni maskini, lakini na sisi maskini tunapenda.
Na maskini ni watu kama wengine. Pesa isikufanye ukanidharau, ukanisaliti, ukaniacha. Ungeniambia kama kuna sehemu nimekukosea, lakini sio unavyonifanyia hivi. Brother, Mungu amekujalia, amekupa kila kitu. Una fedha, una mali, unaweza kumchukua mwanamke yote unayemtaka. Unaacha kutusaidia sisi ambao tunakaa mtaani, hatuna ajira, tunahangaika, tunaitwa wauni. Watu wanatudharau mtaani, kitaani. Sisi najua matusi ni yetu, maneno mabaya ni yetu, ila wewe unachukua mpaka furaha yetu. Brother, wewe ni doni, lakini umechukua kila kitu chetu nilicho nacho. Nashukuru.
Jamani.
Pesa mwana haramu.
Pesa mwana haramu jamani.
Pesa mwana haramu jamani. Kama ni hivi,
pesa inaongea kuliko msalamu lakini.
Jamani.
Achana nayo wala hela wewe. Twende doni huyo mwanangu.
Vipi jamani?
Shughuli endelee.
Shughuli endelee.
Nani Domingo?
Bosi Domingo.
Sasa samani, naombeni niondoke kidogo.
Usiondoke, tuambie.
Wewe.
Kimbia shemeji yako.
Hebu walishe marafiki zako.
Vipi tena huko?
Ya nini? Kumbuka yote umeyataka wewe.
Ameacha majanga kidogo.
Sasa jamani, naona msiba umetawala. Tusiongee sana, kila mtu ajue maisha yake.
Nani kafiwa na msiba umetawala?
Kausha, oya. Uweke keki basi, mimi nitakula. Sawa. Mimi ndo master, ndo master.
Hakuna master.
Hakuna cha
Master.